Atakushinda. Mungu haiko ngambo yako. Wakati unapomtukana Mungu, Mungu haiko ngambo yako. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Mungu haiko ngambo yako. Bwana tuhurumie sana. Ona kosa ingine. Yule tena yule. Hata niwape sura, nisema alisema sema tu. Yule wa Rumbuku alisema sema. Bwana asifiwe. Kama unapenda kuandika sura ile ya Bagoli hata na vingine, ni Premier Samuel wa kwanza, nilikamata fupi tu. 17 42 hadi 56 na 4. Premier Samuel 17 verset 42 au 54. Ona pia Daudi yule aliyejua ile siri naye alimdharau Mungu. Bwana tuhurumie sana. Mliposema maneno, alisema maneno ya nguo, tamaa zitaua watu, tamaa za macho. Wanawake wengi wameshanunua manguo maelfu hivi, zingine hata hivi hazijavaliwa. Yuko kweli. Uliposema hivi, unajua kilichomfanya Daudi amdharau Mungu. Daudi anajua maandiko, anaambiliwa usimtamani mke wa mwenzako, si ndio hivi? Wakristo, usimtamani mke wa mwenzako, ni sheria ya Mungu. Lakini Daudi alipoona Bathsheba mke wa Uria ni mzuri sana. Na huyu Daudi Mungu wakati alimpa ufalme na wako wa Sulemani na wako wengine alikuwa nao wengi. Macho ni mbaya. Wale wengi akawaona bure. Anaenda mpaka mkamati mke wa Uria tu, mtumishi wake, mwanajeshi wake. Biblia kinasema usifanye, usimtamani mke wa mwenzako. Anajua ile andiko alisomea, lakini kenye alifanya nitamchukua mwanamke. Iko vitu mingi sasa vyote. Siri yake alifanya akamuua Uria, akakamata Bathsheba. Biblia inasema nini? Mungu anamwambia Daudi, umefanya nini? Umenidharau, umenidharau neno langu. Ulikosa kuheshimia amri nakwambia usikamate mke wa mwenzako. Unajua nyumba nyingi ziko amo shida leo kwa ajili ya kufanya dhambi ya kusudi. Nawaambia hivi, manyumbani mengi kuko shida leo ni kwa ajili ya dhambi ya kusudi. Unajua vipi Mungu alimwambia Daudi, upanga hautatoka katika Israeli nyumbani kwako. Leo amko mnasikia Palestina na Israeli. Amuyasikie na mutapatanisha itaanguka. Mungu alikusudia nini? Ile ni katika Samuel wa kwanza, hawezi soma yote. Ni kamata 12 mstari wa 9. Ndio anasema upanga utatoka nyumbani. Inawezekana umemtukana Mungu kwa njia moja au yoyote na kuna shida nyumbani zako. Inawezekana hivi kuna kitu uliofanya nyumbani kwako, watoto wana shida, nyumba mupatane tena, kuna vurugo, kuna kusambaratika, wengine hawataka hata kuona.
Yes. Mm. Mm.
Hii ni kuko shida. Lakini Daudi alipojua kuko shida, yeye alikuwa haraka kutubu. Haleluya. Akamwambia Nathani, nimemkosea Mungu.
Hallelujah.
Alitaka kufa Nathani. Mungu akamwambia, wende mwambia Daudi hautakufa tena. Haleluya. Sikiliza venye Mungu asema. Wende mwambia Daudi hatakufa tena. Haleluya. Nataka ile sitakakuya pale. Nataka kuambia hivi. Usimtukane Mungu. Na wakati unaanza kutukana Mungu, vunja uhusiano wako na shetani. Je, kusoma roho wa mashetani iko ndani yako. Ukisha tambua vile, fanya kama Daudi.
Mm.
Siri yetu iko hapa.
Mm.
Ona kwenye kosi mbele yake.
Mm.
Roho wa shetani ni mbaya.
Haleluya.
Roho wa shetani hakika ni mbaya. Bwana tuhurumie sana. Kama hufanyi hivi, shida haitatoka nyumbani kwako. Bwana tuhurumie sana. Usimtukane Mungu wala kumdharau Mungu. Unapofanya unajiandalia maadui tele. Ndio kusema mtu anaguza hivi hata mali afanye. Mwenzetu alizoa ushuhuda pale. Wengine wanatoka Mungu ataenda nao vinanyang'anywa vingine. Kuna mara hata fika na huko na pasipoti inaenda. Kumtukana, kudharau neno la Mungu, kufanya neno lolote kwa kusudi.
Ni kulidharau neno la Mungu.
Amen.
Naingia sehemu ya pili.
Yes.
Haleluya. Kufanya neno lote
Mm.
ni kulidharau neno la Mungu. Uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Haleluya. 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 Kufanya neno lolote mbaya kwa kusudi ni kulidharau, ni kulikataa neno la Mungu, unalitupilia mbali. Unajua wakati na acha nianze mwanzo, kama unatupilia neno la Mungu mbali au kama unalidharau neno la Mungu, wewe hauko mtu wa kukamilika. Kukamilika kwa mtu, kukamilika kwa Mkristo kunakamilika na kulishika neno la Mungu, kulitii na kulifanyia kazi.
Hallelujah.
Acha nikwambie neno moja yenye inaocha kwanza ni kukamilika. Mnajua Yesu alipojaribiwa kisha zile mafungo yake siku 40, shetani aliona sitapiga Yesu na vita ya mwili, tampiga na vita ya neno. Lakini wakapambana, shetani anajua neno na Yesu anajua neno. Haleluya!
Amen.
Mapambano sasa, lakini shetani inalegalega.
Mm.
Shetani anamwambia Yesu, ukinikubali hivi vyote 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 na mikate na chakula nitakupa. Yesu alisema neno ambayo tunapata toto, unapolitupilia neno la Mungu mbali au kilidharau, hakika uenee. Nikisema kukamilika ni kuenea, uko mtu vipande, mtu wa utata. Yesu alimwambia mtu hataishi kwa mkate tu, utie kistari chini ya tu, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kila neno litokalo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alitaka mwambie mkate wenyewe yatosha mtu kuwa mzima, yenyewe kinatosha upate mkate na neno la Mungu likae kwa wingi. Haleluya. Amen. Hey. Haleluya. Nikwambie kitu kingine. Mtu mwenye ana neno la Mungu, ile ni Luka, ile ni Mathayo 4:4, kama utaandika sina wakati. Ile yenyewe na mtu mwenye ana neno la Mungu anajaa uchafu ndani yake. Mnasikia hivi? Ni mchafu. Hatutaki kusema vile kwa sasa. Kama una neno la Mungu, unajaa uchafu ndani yako. Hata nikwambie Yohana 15:3 ukisoma utaliona hivi. Unajaa uchafu ndani yako. Na unaitwa jaa uchafu ndani yako. Wewe si hekalu la Roho Mtakatifu. Watakao makaa ndani yako ni madaimoni. Lakini Roho wa Bwana hatakuwa ndani yako kwa sababu hatakaa kwenye kwa uchafu. Bwana turudie. Uchafu kabisa. Oh, Mungu wangu. Tena neno lenyewe tu wanasema hivi, neno la Mungu wanasema hivi, wakati unalitupilia neno la Mungu hakuna uzima ndani yako. Uzima wote wa mtu unatoka na neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Wewe uzima wa mtu, ukisoma Yohana 5:14 utaona uzima wetu unatokana na neno. Watu wa Beroya, Paulo akawaambia mnalichunguza neno la Mungu kwa sababu mnajua kuna uzima ndani yake. Haleluya. Usipokuwa na neno la Mungu ndani yako, wewe umeisha kuwa mfu. Utembee tu. Utaona ule hana uzima ndani yake. Kwa watu wenyewe wanakuwa wanatembea na wanaishi kuwa wafu. Tunaona wengine wanavuta bangi sana. Utaona utaenda kwa jamii. Ule tulishafanya hata kilio. Haleluya. Unapokosa neno la Mungu hamuna uzima. Ile mnaomba uzima ninayo moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia. Haleluya. Haleluya. Tena acha nimalize. Neno la Mungu ukisoma Ufunuo 19 mstari wa 13, katika ile Ufunuo Yohana akafunuliwa, Yesu tena akafunuliwa. Kule kote wakakuuliza neno la Mungu ni nani? Ndiye mimi Yesu. Haleluya.
Amen.
Unaposoma pale Yesu anaitwa neno la Mungu. Alafu kama una neno la Mungu kati yako au ndani yako, Namna gani utaingia mbinguni? Namna gani? Yesu ndiye neno la Mungu. Sasa umelivunja, umelikataa neno la Mungu. Na njia ya kwenda mbinguni ni Yesu. Mlango wa kwenda mbinguni ni Yesu. Ujue wakati unapolikataa neno la Mungu, hatutakuona. Wenye dhambi hatutawaona kwa siku ya mwisho. Wenye dhambi hatutawaona kwa siku ya mwisho. Walikosa neno la Mungu ndani yao, watasahau njia, wataenda njia kubwa, lakini aliye na neno atajiongoza mpaka akiingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya. Jamani, tujishike neno la Mungu. Kwanza Biblia tena yenyewe inasema unapolishika neno la Mungu unakaribisha na Yesu na Mungu mwenyewe. Kama unataka kukaa, kama unataka wanabakia Mungu, kama wageni washika neno la Mungu. Ukitaka Yesu Mungu abakie, wewe shika neno la Mungu. Usiposhika neno la Mungu basi una laana ya milele, hakuna uzima, hautaingia pamoja nasi katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Acha niende kwa neno la mwisho. Then hapo ndiye nitasema kazi. Na hapa nadhani wengine wataniima na ugali. Hapa.
Hakula, hakula.
Hapa. Je, baba naima sasa ugali. Acha nikamate saa zangu nikale. Haleluya. Unapofanya nini? Unapofanya neno lolote kwa kusudi, neno lolote mbaya kwa kusudi, unavunja maagizo ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Maagizo ya Mungu ni nini? Niliona katika lugha za Kimombo, Kifaransa na nyingine, wanasema precept, wengine wanasema commandement, Kiswahili wanasema amri na vingine. Vile vyote ndiyo maagizo ya Mungu. Usipoishi kwa maagizo ya Mungu, wewe tena ni mfu. Biblia inasema nini? Mtu mmoja, tusome Kumbukumbu la Torati, nione jinsi Biblia inasema juu ya mtu asiyeshika maagizo ya Mungu. Biblia, Kumbukumbu la Torati 28. Hatutasoma yote, utasoma utaona laana nyingi zenye kwa pale. Usiposhika neno la Mungu, laana zote zilivyo duniani. Unapovunja maagizo ya Mungu, unapokataa amri za Mungu, unapokataa sheria za Mungu, laana zote zilivyo duniani zitakuwa juu yako. Bwana aturumie sana. Mtu mmoja asome Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15. Nataka nionyeshe. Utaenda soma wewe mwenyewe. Jua usiposhika maagizo. Bwana aturumie sana. Nimesema hapa ndiye hapa sasa na wanawake na wanaume hapa ndio atanichukia. Unajua mchezaji wa Kamunga Faka anacheza mstari wa 15, soma ile tu usiendelee.
Kumbukumbu la Torati 28 15 tunasoma kwa jina la Yesu.
Atasoma Kifaransa naye.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Amen.
Laana ni nini hii? Laana iko baraka vipi? Laana hii Mungu anasema ukisoma maandiko usulinye laana hizi zote. Kila laana aliyoiandaa Mungu, unapovunja maagizo yake, laana zote zitakuwa juu yako. Watu wengi wamelaaniwa hivi. Kumbuka labda tumevunja maagizo ya Mungu. Bwana tuhurumie sana. Unapovunja maagizo, komandema, sheria, vingine, laana zitakuwa juu yako. Ndiye anasema ni hatari sana. Hata sasa niwaambie kwenye nisemea mtaniua. Wakati mtu yuko anahubiri, anaelekea kundi, sielekee walio nje. Taelekea kwanza walio hapa. Canada, siseme Ulaya na vingine, watu wamevunja maagizo ya Mungu. Na kama ni tabiri, Acha niseme hivi na iwe tabiri wamesha nisema. Watu wamevunja maagizo ya Mungu. Nitaanza kwanza nyumbani. Wanandoa, mke na mume walipofika Canada wameisha vunja maagizo ya Mungu.
Amen.
Acha nikwambie neno moja nyingine, acha anavunja. Serikali ya Canada haijafanya ubaya. Mlipofika mwanamke kaunti yake na mwanaume kote yake. Haleluya. Haleluya. Hivi hajafanya mbaya. Hakuna ubaya wote. Lakini kwa sababu shetani iko anaambia mwanaume, oh, unaanza mvichika mke wako kote yake. Na mwanamke uvichike mume wako kote yake.
Amen.
Na vile ile mambo unaanza fanya, amfanyie vitu pamoja. Mnaanza bakia katika ndoa ambao zinakufa. Mjitenganishe. Bwana turumie sana. Acha niseme kwanza hii neno. Kama uko unanisikia, kama utake kuvunja maagizo ya Mungu, anza geuka. Unaona
Pesa ya watoto.
vitu wanachangaka. Naenda huku mke wangu na wewe unaenda huku. Ile mabenki kwa sababu unaenda kwa mashamba. Haleluya.
Amen.
Bwana anaenda kuwinda, mwanamke anaenda kushamba. Mkileta vitu yenu shauri moja. Msipokuwa na shauri moja, hakika mfanye venye mtafanya, hakuna kufanikiwa kama Mungu wangu iko.
Amen.
Amena.
Ndiko naacha watu wanasambaratishana, hivi nyumba iendeke. Je, vile ilikuwa inaendeka Afrika, mnataka sema Mungu haiko huko? Si Mungu yuko hapa.
Ah, Mungu iko
Bwana tuhurumie sana.
ule ule wa Afrika njo ndiyo ule ule Afrika njo iko hapa.
Mungu yuko hapa. Na tulisema hivi, kila mtu lwake, hata manyumba mnazigawanya, hata Afrika. Baba mke wako na familia yako hawaonani tena, inakuwa shida. Neno la kwanza linaonyesha kama bibi na bwana wenye ndoa wawili wameisha vunja maagizo ya Mungu, wanaanza ishi hivi hivi tu.
Ah.
Neno lingine la pili lingali katika ndoa mule, wanandoa leo hivi wamevunja sura ili inayosema Paulo katika Wakorintho wa kwanza 2, Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2 hadi 5 inasema hivi: mkiwa pamoja mke na bwana na bibi, mwanaume ana amri juu ya mwili wake, aliye na amri juu ya mwili wake ni mke wake,
Yesu. Mm. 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 Ndiyo.
Amen.
na mwanamke ana amri juu ya mwili wake. Munisikilize leo, munisikilize.
Amen. Amen.
Mwanamke ana amri juu ya mwili wake ni mume wake. Leo mmeanza patana, mwanamke anataka kuambia haona la kufanya, sitaki vyote vyote. Sasa unavunja yale maagizo, kazi yako. Mnasikia mambo yuko afanya ile. Biblia inasema nini? Mathayo 19 mstari wa 5. Watakuwa unisomea haraka Kiswahili nimalize na mke, nianze na mwanamke yeye peke na mwanaume peke yake.
Mathayo 19 mstari wa 15.
Watano.
Mstari wa 5.
Watano.
Acha tusome kwa jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Hakuna kingine.
6. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Endelea.
Amena.
Basi alivyounganisha Mungu, mwanadamu asivitenganishe.
Unganisha Mungu. Haleluya.
Amen.
Alivyo nafika pako sita. Alivyoviunganisha Mungu, mwanadamu asivitenganishe.
Awose. Amen.
Mke na bwana kwa ajili ya mapato, kwa ajili ya sheria. Sheria yasema usikae na bibi na bwana yako na bibi yako kwa salama.
Mm.
Mumeisha tengana. Yale Mungu aliwaunganisha nyinyi mbili kwa ajili ya fedha, mumetengana. Lakini nawaambia hivi, mumevunja maagizo.
Mm.
Mngane na wakati wa kurudi. Mmevunja. Bwana tuhurumie sana. Inaacha inaleta na magonjwa na vingi katika manyumba mingi, matatizo mingi. Mara moja unaona hata watoto wanaanza wakimbia. Mungu analeta ishara zake katika nyumba. Mmempatia shetani nafasi kwa ajili ya pesa. Pesa zenu ikiwa mtashia pamoja, mtaendelea na mtafanya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanawake, Msiniime ugali. Msiniime ugali. Kuna mambo ambayo nataka niseme leo, ukipenda yashike. Na kama ile roho itakuwa ya kuvunja maagizo tu, endelea kuvunja, utaona Mungu atafanya.
Mm.
Wanawake leo, Biblia inasema katika Mwanzo 3:16,
Amen.
mwanaume atamtawala mwanamke.
Mm.
Si ndio vile? Kutawala iko kusema umpige ufanye nini? Bwana asifiwe sana. Leo hii vimegeuzwa.
Mwanamke anatawala.
Mwanamke alisema sasa Afrika ulikuwa unanitawala, leo unalikataa neno la Mungu, unavunja agizo la Mungu. Munalisikiliza, unakataa neno la Mungu, unavunja agizo la Mungu. Hatari yako. Unakataa. Ndio wanaanza sisi ile Afrika yao walikuwa oh, unawaza uko mbinguni hapa. Mimi nilishangaa naenda hospitali hapo Real kuona wagonjwa nao wanajaa hivi, nikasema kumbe yote ni sawa. Huko mbinguni hapa umeishafika, mmevunja hili neno lingine, mmevunja.
Hakuna. Hakuna.
Wanakuambia katika Wakorinto wa kwanza ule 11 mstari wa 3, Kristo ni kichwa cha kanisa, si ndio? Acha mama watoto wasikilizana.
Ndio.
Tuna msilale.
Ndio.
Kristo ni kichwa cha kanisa na mwanaume ni kichwa cha mkeo. Leo tu nini? Mwanaume ni kiwiliwili, mwanamke ni kichwa. Mumewatawala. Nasikitika hata kitu kingine, mumeanza ishi na mabwana zenu kama wageni wa kupanga, kama wa Mario. Kila siku mwanaume ana ustawi tena, anajua kesho au kesho kutwa nitafukuzwa mnyumba.
Hey.
Hatari hiyo. Anataka sema nitakutosha vitu nje. Wewe Mungu naye atakutosha nje siku moja.
Amen.
Wewe nasema kweli, Mungu atakutosha nje siku moja.
Mm.
Utaona unahama nyumba, wewe mwenyewe unaanza kukimbia. Wanaume wanakuwa na shida, hawana sauti tena, watu hawapo wameisha kufa. Upime kusema mumenyang'anya madaraka ya mama na mnafurahia ile kweli. Mnanyang'anya madaraka ya mwanaume, mnaifurahia kweli. Huyu anayewaambia hivi sio Mungu, ni shetani. Bwana tuhurumie sana. Oh. Siwezi sema mimi kwa mtanipa chai. Bwana asifiwe. Amen. Enyi wanaume na nyinyi, si ninyi ndio mnazidi. Ukiona saa vile mtalalamika. Kulalamika kwetu ni wapi? Kwa magoti. Munisikilize wanaume, mupo? Kulalamika kwetu. Na Hezekia mfalme wa Senakeribu, nitakupiga hata wana wa Israeli wanakuwa mwambia mfalme Hezekia, akamwambia hatutafanya nini hivi vile ula anakuya na zile silaha ni anaweza tuua kweli, lakini ikiwa mnataka tupone, tuende hekaluni, tuende kuomba. Wakakaa. Mungu akawajibia, nitaleta utisho katika jeshi ya Senakeribu. Alipokuja akakimbia. Haleluya. Inawezekana wanaume wenzangu, tukienda kwa maombi, tukiomba kwa uaminifu, maombi ni silaha kuu, itatusaidia na yale yote yatamalizika. Lakini usipofanya maombi, hata akufukuze na munguo wako na katakuwa. Bwana atuhurumie sana. Maombi wanaume. Na kitu kingine, hata ninyi mnaanza sahau wajibu wenu. Mke wako umtunze, umlee. Lakini mlipofika Ulaya, tumeisha kuwa Ulaya. Si anaisha kuwa na pesa zake na zingine. Biblia nani nilikwambia kama anaisha kuwa na pesa mtupu sasa. Aanze jilea yeye mwenyewe. Wanaume tupo? Tupo! Hata ninyi mnafavorize betizi. Ninyi ndio mnafuatia. Biblia ukisoma katika ile kitabu cha Waefeso, waraka wa Paulo kwa Waefeso, 5 na nadhani kuanza 28 na kushuka, utaona wanasema nini. Mwanamke ni sehemu ya mwili wako na anasubiri umtunze. Haleluya!
Amen.
Ufanye nini? Umtunze. Leo hivi mnawachilia kwa sababu maana kwa pesa. Mungu yuko anasema mnafanya kosa. Una vitu vitatu vya kufanyia mwanamke. Utaenda soma wewe mwenyewe katika Exode. Exode 21, Kutoka 21 mstari wa 8 hadi wa 11. Utaenda soma. Aweze muima mwanamke yake nguo zake, chakula na tendo la ndoa. Hivi vitu vitatu timiza. Usipotimiza hivi umevunja maagizo ya Mungu. Munaanza kuachilia kwa sababu wamepata tu pesa, mtuwasaidie. Umuone kama hana kitu mke wako, pesa zako ndizo zinafaa.
Amen.
Haleluya! Wenzangu mnafanya nini? Wenzangu, pesa zake zinafaa. Kitu kingine ambacho tunafanya hapa, sisi wenyewe tutabeba mizigo ya watoto wetu. Tulipofika Ulaya, hata kuelimisha watoto, kuwafundisha nyumbani jinsi ya kukaa, tumekataa. Si wamefika Ulaya wanasema, mimi nilisoma sheria za Canada. Azisema fasi moja huwezi fundisha mtoto nyumbani. Kufundisha iko kupiga fimbo tu. Unamwonyesha jinsi ya kukaa. Mtu anakaa. Watoto hata wadogo wa miaka 2 mumeisha waachilia. Mumejiuzuru katika wajibu wenu. Mumekataa kazi ambayo Bwana amewapa. Mmevunja yale maagizo. Leo mumejiuzuru. Wanaume mumejiuzuru. Mumekataa kabisa. Vous avez démissionné dans vos responsabilités. Ni hatari. Ni hatari hakika. Wale wanaopotea watakuwa ndani kwa kichwa chako. Wewe ndio umewapoteza. Ndio mtoto kama anaisha kuwa mkubwa inafaa, unaweza mwachilia. Lakini angali na miaka kidogo hivi, wengine hata ni wa miaka 3 anaisha mwachilia. Huko mzazi au kukuzalia? Hapana. Bwana tuhurumie sana. Na watoto na ninyi. Mnajua Biblia, uheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa. Unapodharau baba yako na mama yako, benyewe utazaa na wewe watakudharau. Malipizi na watakudharau. Mpime kuwarudia wazazi wenu. Hakuna baraka ya mtoto anayedharau baba yake, anayedharau mama yake, asiyosikiliza wazazi. Hakuna baraka, kuna laana tu. Bwana tuhurumie sana. Sitasema mengi, nataka waambie hivi. Nimezungumza maneno matatu. Nilisema kufanya dhambi yoyote kwa kusudi ni kumtukana Mungu. Unapomtukana Mungu unajilipiza malaana. Kufanya dhambi yoyote kwa kusudi ni kudharau neno la Mungu. Unapodharau neno la Mungu unadharau maisha yako, kwa sababu Yesu ni neno la Mungu. Usipotawaliwa na Yesu unatawaliwa na shetani. Maisha yako ni utatanishi. Na lingine, kuvunja maagizo ya Mungu. Unapovunja maagizo ya Mungu, kama kuna laana mwi dunia zote wanazikusanya wanaleta kwako. Kwa hiyo tungane na wakati. Nataka sema hivi, kwa miaka yote tulifanya kufanya mambo kwa kusudi, maneno mabaya kwa kusudi, tuyaache. Bwana asifiwe sana. Mwaka wa 2015 uwe mwaka wa kukamilika kiroho. Haleluya. Tujisafishe. Naona hapa tumeisha, ikiwa tumejisafisha hapa, usiende kuyarudilia. Huku watu wengi, nataka nimalize na hii. Kama haukupewa neno la Mungu usitutabiri. Manabii wa uongo watahukumiwa ajabu. Haleluya. Nilikuwa na kijana mmoja alikuwa ananiambia huko Bubembe hivi. Lakini alifaa anasema sana bidhaa. Aseme babu, mimi tumeisha chelewa, wenzetu wote wameisha jaza Roho Mtakatifu. Na sisi tujazwe. Mimi nikamwambia ndio, wewe anza kujaza mimi sitaki. Tutajaza tu tufanyikie. Bwana turumie sana. Kwa hiyo uchague mambo mawili.
Ukipenda kuendelea kuona unalidharau neno la Mungu, unatukana neno la Mungu, unavunja maagizo yake, usiwaze na usiwe na tumaini kama siku moja tutakuona katika ufalme wa mbinguni. Hakuna kitu kuona. Cha mzuri ni nini? Yale yaliyopita tuliyatenda, na hivi tumetubu, tushikamane na neno la Mungu, tushikamane na maagizo yake ili tuingie katika ufalme. Na Bwana atubariki.
Amen.
Heri mtu anayeamini.
Mungu Baba na Yesu Mwokozi, heri mtu aifuatayo njia nzuri endayo mbinguni.
Sifiwe.
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Uamini.
Pasipo kuona inafaa katika safari, siku moja atatuchukua, tutakaa milele mbinguni.
Bwana usifiwe.
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Mwokozi usifiwe.
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Kwa furaha
Kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno ya Mungu.
kusanyika usifiwe.
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona
Usifiwe.
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko mzee mmoja kwetu alikuwa anasema kwa Kibembe anasema mbula ya nyema ya ume titule cha mitoho. Ikiwa mvua inanyesha kule Afrika na bado ukitoka nje unasikia mto nini vyura vinagoroma wa wa wa, ni kusema ile mvula haikubapiga.
Hallelujah.
Lakini mvula ikinyesha ile ya kweli, mvula ikinyesha mpaka na mafuriko, ukitoka nje na ile machura yote vyura mtaenda kuviona baada ya kama ya wiki ndio vinaanza unakuwa kuangalia nini nini. Ni Mungu alisema siku ya leo.
Amen.
Mungu alisema. Ni Mungu alisema. Kipindi cha kwanza na kipindi cha pili Mungu alisema.
Amen.
Aliye na sikio na asikie na aende kubadili.
Asikie.
Nimeogopa neno ambalo mtumishi amesema kwamba wakati wa kuita watu umeshapita.
Eh.
Mimi niliogopa. Ina maana neema ya Mungu ina mwisho. Wakati Mungu angali anasema, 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 ni vizuri tusikie. Lakini akishasema basi imetosha.
Hata wahudumu, hata mapastori hapa wasimame, hata nani asimame, hata sikia. Unasikia? Ni Mungu akishasimama kwa utukufu wake. Kama ni wakati wa rehema atasikia. Lakini akisimama kubiro ya hukumu, c'est fini. Mambo makubwa sana yanasema, mazito kabisa. Oh yes. Tutakwenda na kipindi cha mahitaji, lakini kwenye mahitaji kama mawili hivi. Watu wa Gatineau, tafadhali, mnaona macho anaanza kuangalia kama mimi. Tutakwenda na kipindi cha mahitaji. Nitasihi watu wa Gatineau wavumilie kidogo, wavumilie kidogo. Kwanza bila kukawa, tutatangaza matoleo ambayo watu wa Mungu mmetolea Mungu wenu. Kipindi cha kwanza tumepata dolari 260 cash, 5 ya karatasi, na hapa jioni sadaka imeonekana 155, sasa 55, na shukurani dolari 10, dolari 100. Bwana asifiwe. Na watu hii ni ibada la jioni. Imeonekana tumeshiriki watu 79. Haleluya. Ndio. Hizo sifa zinaelekea kwake yeye Mwenyezi Mungu. Ndio, tutakwenda na mahitaji yetu. Ndio. Hitaji la kwanza, ndio. Kabla ya kuingia kwenye mahitaji, tunampa ndugu wetu kama dakika 2 ana neno la kuongea kidogo, ili kusudi kwamba hata watu wa Gatineau waende wamsikilize. Karibu. Dakika 2 tafadhali.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, mnaisha choka?
Hapana.
Mnachoka?
Hapana.
Ninaona mnajaa furaha tu. Watoto wa Mungu, wakati yenye tunakuya juu ya kumwomba Mungu, lazima tuwe wenye kujaa furaha. Amen. Kweli namshukuru baba yangu, sikupendelea nitoke hapa bila kusema. Kwa kweli ni nyumba ya baba yangu. Amen.
Amen.
Na siwezi kutoka, siwezi kuingia humu hivi kama vile mgeni na mimi natoka sasa mimi niko naenda naficha hapana. Napenda niseme baba yangu mwenye alijazwa na Roho Mtakatifu kwa kututoa maneno kusubuhi. Mungu akubariki sana. Nilipenda sana juu niligusa zaidi sana. Na baba yangu hapa mwenye anatoka kusema maneno ya Mungu. Nina jambo kidogo tu yenye niko napenda niache niseme. Beni nini?
Labda miaka 20 au 15 ya kupita tulikuwa Afrika. Amen. Kuna watu miaka 20, labda kuna watu wenye wameshafanya miaka 20 hapa Canada. Tulikuwa Afrika. Na hivi leo tuko hapa. Tuko Canada. Na watu wapi hapa? Labda mimi ndio niko mpya hapa Canada. Niko na mwezi mmoja tu. Nimefika hapa tariki 20 mwezi wa 11. Sio nilifika hapa Canada. Na injili ambayo niliyopewa Canada, Canada ni nchi yenye hahubiriagi Mungu ovyo. Hii ni nchi iko vingine vingine. Si vile? Pana mtu mwenye anakuwaga anasimama asubuhi na 5 anaenda anahubiri. Anasema, mnakumbuka kwetu? Mimi wanatoka kwetu. Mtu akisema okokeni, siku za mwisho zinafika. Usubuhi hapa, usubuhi.
Hakuna.
Hakuna. Juu ya nini? Juu ya nini?
Serikali hairuhusu.
Sema mama, tuseme tuko tunasema ni nini? Juu ya nini?
Serikali hairuhusu.
Serikali hairuhusu. Amen. Serikali hairuhusu vile pastor. Hawezi fanya hivi. Na maombi hii, shabaha ya maombi hii ni juu ya uamsho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tutaongea juu ya hii. Nimepewa dakika 2 tu. Napenda moto wa mwisho uchemuke ndani mwenu. Na watoto watayasema yale yenye mweye muko mnawaambia.
Amen.
Amen. Unaona katika Mathayo sura 21 pana habari ya Yesu Kristo pale. Habari ya Yesu Kristo alituma tu watu ba disciples, nendeni mkachukua ule mwana punda. Mnajua ile historia. Na wakati Yesu Kristo alipopanda juu ya punda, watu walisema nini? Wakati anaanza shuka mu Yerusalemu, watu wakaanza sema nini?
Sifiwe. Asifiwe.
Hosana, hosana, mwana wa Daudi.
Hosana.
Amen.
Amen.
Walikuwa ni watu wakubwa, njoo wenye walikuwa biko wanalalamika, wanasema hosana, hosana. Wakati unaposhuka na historia pale, Yesu akaingia ndani ya temple, akakutana na watu wako wanauzisha mabitu, akaanza kurusha, si vile? Someni pale mstari utasema hivi, watoto wakaanza kuimba Hosana, hosana tena mwana Daudi. Bale bakubwa ba makuhani bakasema, hata na batoto banaanza imba. Cela veut dire batoto balikopie vyenye bababa balisema nje. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimoja napenda kusema hapa ni hivi. Tulitumiwa hapa Canada na purpose na nini?
Na saba.
Na mission. Hatukukuya hapa aseme tunakikala tuanze angalia neige.
Chini. Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.